Unisuke vizuri bwana, sio kuniboronga boronga tu hapa.
Hey, mama, mbona nakusuka vizuri?
Lakini hata ueleweki wewe. Ah, nahisi Simbakalia akachanganyikiwa. Yaani kila saa cheti cheti. Cheti cha wafu sisi kinatuhusu nini?
Mimi nimejichokea kwa kweli. Nimechoshwa na mambo ya humu ndani. Kila siku mambo mapya yanazuka humu ndani. Nimechoka, nimeona bora kwanza hebu nitulie kwanza.
Unajua kikubwa ni kumfahamu huyo aliyechukua iko cheti. Huenda iko cheti kina umuhimu sana katika maisha yetu. Hata urithi wenyewe hatutoweza kuupata bila iko cheti.
Yaani hakuna mtu simuamini humu ndani kama Simbakalia.
Eh?
Simuamini Simbakalia hata kidogo. Yaani ana visiri siri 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 kama yani.
Tena yule mzee sasa hivi nahisi kama anazidi kuchanganyikiwa. Yaani kila siku ya Mungu humu ndani haishiwi vitimbi. Leo kazua hiki, kesho kazua hiki. Yaani mpaka inachosha.
Taratibu. Hebu kuwa na adabu kwanza. Baba yako ujue.
Wewe Kinasha. Sio mtoto vipi? Yaani maneno aongee mtu mwingine, yeye aniache mitimtimu na minywe namna hii. Ah. Alafu na wewe ndugu yangu nawe punguza. Unaongea sana hilo domo naliachi. Ah.
Kwa hiyo mimi nimekosea nini sasa? Nimesema kipi kimkasirishe? Na wala hata hajui kusuka. Wewe umeona alivyokusuka? Kazi shindwa tu hizo nywele basi. Hebu acha mimi sasa nikudarange.
Nani? Wewe.
Mie eh?
Wewe unisuke wewe? Wewe kuto unapita kuzoazoa nywele za wenzio. Aka. Sitaki mimi.
Bimkola. Sasa mimi nichukue nywele zako za nini? Mimi napima watu na maana yangu, nikachukue zako za nini?
Ueleweki wewe. Hata. Ka.
Msinitishe dhambi zingine jamani. Nywele zenyewe tatu.